Na usifanye kosa.
Don't do a mistake.
Ukisikia mme wako yuko kwa mtu fulani au anaendaga kwa mtu fulani, usifanye kosa la kwenda kuvamia huko nje.
If you hear your husband is to a certain person, or he goes to a certain person, don't do it right, wrong by going to attack outside.
Unaiua kabisa hiyo ndoa kama unahitaji.
You will be killing that marriage.
Ukihitaji hiyo ndoa, tafuta hekima ya kuiponya ukiwa nyumbani kwako.
If you want that marriage, seek for the wisdom to heal while you are at your home.
Yule aliye nje, hata kama anakuandikia message kwamba leo nina mume wako hapa, na hao huwa wanakuwaga wasumbufu, wasumbufu sana.
The one who is outside, even if he wrote the message that today I'm with your husband, and they are very troublesome.
Anapiga na picha mume wako amelala, anampiga, ndio huyo.
They even take a photo, that is the one.
Wewe unafikiri anachokitafuta ni nini?
You think, what are they looking for?
Ni wewe uachie mpira.
It's for you to release the ball.
Anapiga picha, anamnywesha mmeo soda au bia au amembusu mpaka unasikia kufa kufa.
He's taking a photo, giving your husband a beer or a chapter. You even feel like dying.
Elewa, hizo picha sio mme wako anapiga, ni huyo, na anajua kabisa mpira sio wake.
Understand? Those photos are not your husband taking. It's her. And she knows the ball is not hers.
Anajua mpira ni wako hata kama yuko huko naye, mradi mme wako hajamchukua kumleta nyumbani kwako.
He knows that the ball is yours, even if it's with him there. As long as your husband did not take her, so bring her to your house.
Cheza na hekima nyumbani kwako, usitoke kuyashindania yaliyo nje.
Play with wisdom in your house. Do not go out to fight for those which are outside.
Utanikumbuka,
You will remember me.
nasema utanikumbuka.
I'm saying you will remember me.